Eti Gigy unaongea sana, mwambie mshikaji wako Simba muoe Zuu. Kwani mimi sitaki kuolewa nikamwombee mtu ndoa? Mimi Mungu.
E bana, huyo ni Gigy Money ambaye alikuwa TikTok live akiweza kujibu maswali ya mashabiki zake, lakini kuweza kupitia comments mbalimbali. Lengo tu ni kwamba ku refresh pamoja na wadau wake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa moja ya kitu ambacho aliulizwa ni amshauri mshikaji wake Mondi aweze kumwoa Zuu, yani akiwa anamaanisha Zuchu. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Gigy Money aliweza kuja juu na kuweza kutoa majibu ambayo nitakuachia hapo yasikilize, lakini kifupi tu ni kwamba alikuwa anasema ya kwamba yeye binafsi hajaolewa, inakuwaje aweze kumwombea mtu mwingine aweze kumwoa? Yaani aweze kumwombea ndoa mtu mwingine, lakini tulicha ya kwamba yeye ameolewa, akaanza kutoa mifano hapo, utamsikiliza yeye akiweza kuzungumza hicho kitu. Ni kwamba kitu ambacho ameweza kumaliza nacho Gigy Money. Lakini kumbuka hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hakikisha una subscribe, lakini una turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwa tumekuwekea. Usiishie YouTube peke yake, pita katika mitandao yetu ya kijamii yote, utaweza kukuta posti mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea hapo. Lakini tunatamani kuona komenti yako, ukilike, lakini pia ukishare kwa wanao pia waweze kupata utamu ambao wanaupata wewe.
Apige goti asali, apige achukue mkaa aweke kama udi na ubani, apige dua kul wallahu ama Mwenyezi Mungu. Yaani mimi ni Mungu. Nimeolewa. Si nikajiloga mwenyewe zaidi jamani wewe baba. Mimi nimeolewa wewe. Unamjua bwanangu mmoja alodumu miezi 7. Yaani namshauri, mimi mnanikataga stimu nyinyi, nimeolewa na nani mimi? Ana eti jamani, Simba la Simba. Mwezu. Kama nani sasa? Jamani ndio.